Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba. Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawajalink na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika. Wewe mtu huyo leo kashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa sasa. Wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tungekuwa 500 sasa hivi. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi singe unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji.
Yes.
Sisemi unafiki.
Kweli.
Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Kwa sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilipoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoongea ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, kama mimi nyuma niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilipoona kwenye gari, nikamsikiliza kidogo. Naona mtu kwenye mskani pale pembeni ya mskani analia.
Very bad.
Naona da. Yaani kiongozi kama wale ndio kiongozi ambao sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia kama anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi. Lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa hiyo viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo utabasi huyu hafai. Utatetea bosi hapo ambaye bilioni moja tu, bilioni moja hiyo. Afa nakakula asikilizie yenyewe. Ndio mtu anakopa kweli sasa. Kama sasa hivi mnakopa kusingiziwa, mtu anakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu tunavyozungumza hapa simu zimezimwa, simu zimezimwa. Mtu anakuambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Mimi mtu kama Dr. Mohamed mimi kasema bwana namba moja bwana kibao, kabla nitapaje namba mtu.
Unaweza.
Yaani haiwezekani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huko katika Galaxy. Yaani kwamba kuna tajiri anapenda machawa. Kwa hiyo yani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Dewji.